Karibu msikilizaji na mtazamaji wa makala haya fupi. Ni makala ambayo yatakuonesha kwa namna gani Chuo Kikuu cha Sokoine kinaweza kuwafikia wanafunzi wake, na hapa leo ni kwa upande wa watu wenye mahitaji maalum. Chuo Kikuu kimewafikia kupitia mradi wa elimu ya juu kwa mageuzi ya kiuchumi katika kitengo cha elimu jumuishi na mahitaji maalum SUA. Nikukaribishe hapa, naitwa TATYANA CELESTINE. Chuo Kikuu cha Sokoine cha Kilimo kimewezesha wanafunzi wanne wenye mahitaji maalum kupitia mradi wa elimu ya juu kwa mageuzi ya kiuchumi, yani HEET, kupata miguu bandia, ikiwa ni mwendelezo wa kuwawezesha wanafunzi hao katika kuondokana na changamoto mbalimbali zinazoweza kuwafanya kushindwa kusoma vizuri na kufikia malengo yao. Ni furaha tele katika nyuso za wanafunzi hao mara baada ya kukabidhiwa miguu bandia katika hospitali ya CCBRT jijini Dar es Salaam. Waliongozwa na mratibu wa elimu jumuishi na mahitaji maalum SUA chini ya mradi wa HEET, Dr. Tabita Lupeja. Alikuwa na haya ya kusema.
Siku ya leo tumekuja kwa ajili ya majumuisho na kushuhudia wanafunzi wetu wanne ambao wana mahitaji maalumu. Ni kwamba wamekuja hapa kwa ajili sasa ya kukabidhiwa rasmi miguu bandia.
Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutufikishia siku ya leo, na nashukuru chuo kikuu cha SUA na pamoja na mradi wa HEET kwa kutusaidia kupata miguu bandia itakayotuwezesha yaani nimeipenda hii shoti.
Kutokana na malengo ya chuo hicho, Dr. Lupeja amesema malengo yao ni kuwafikia watu wenye mahitaji maalum kwa kuwapatia vifaa saidizi ikiwemo nyenzo za kusomea, kukuza maandishi kwa wanafunzi wenye uoni hafifu wakati wa ufundishaji, ujifunzaji na mitihani, kuwapatia shime sikio wanafunzi wenye usikivu hafifu na kutoa huduma stahiki kulingana na changamoto za wanafunzi wenye mahitaji maalum. Yote haya ni kuwawezesha kupata elimu stahiki kama wengine wasio na ulemavu na hivyo kufanya ulemavu kutokuwa kikwazo katika kupata elimu.
Kuna wale watatu hawana mguu mmoja, miguu yao ilikatwa kutokana na changamoto mbalimbali, lakini kuna mmoja naye miguu yake yote miwili ilikatwa kutokana na changamoto. Kwa hiyo kwa mara ya kwanza tuliwaleta mahali hapa wakachukuliwa vipimo, walivyoweza kupimwa basi hatua ya pili ikaja kwa ajili sasa ya kuweza kupimwa na kutengenezewa ile miguu yao, na baada ya kutengenezewa ile miguu yao basi walianza kufanya mazoezi namna ya kuitumia. Umeona eh? Kwa hiyo hayo mazoezi yalianzisha, wakafanyia kule ndani, baadaye wakatoka nje kuweza sasa waweze kupita sehemu yoyote, kwenye milima, kwenye mabonde, waweze kuruka kwenye maji, kuruka mabonde, kuruka mashimo. Kwa hiyo mpaka sasa hivi tunavyofikia hatua hii kwamba wamefuzu na wana uwezo wa kutembelea kabisa hiyo miguu bandia.
Kwa upande mwingine, aliweka bayana kuhusiana na endapo mradi wa HEET utaongezea fedha katika awamu nyingine, wataweka vipaumbele vyao katika kufanya nini.
Kipaumbele kama kutakuwa na nyongeza ya pesa katika huu mradi, tutawekeza sana sana kwenye kupata vile vifaa saidizi kwa ajili ya watu wenye mahitaji maalum, na pia katika kutoa semina za kuweza kutoa mwamko kwamba kwa ajili ya mambo ya mahitaji maalum, kwa sababu katika kufanya kazi kwangu katika hiki kitengo nimeona kwamba watu wana mwamko mdogo sana kuhusiana na mambo ya elimu maalum pamoja na elimu jumuishi. Kwa hiyo sasa mwitikio unakuwa mdogo. Kuna hatua inafika watu kabisa wanakuambia, bwana Madam Lupeja, hawa watu wako bwana wananisumbua. Kumbe tu ni kwamba huyo mtu hana elimu ya kutosha kuhusiana na mambo ya mahitaji maalum. Kwa hiyo hiyo pesa ikipatikana basi itaweza kununua vifaa saidizi na pia kuboresha mazingira Ya kujifunza na kujifundishia ili waweze kufanya vizuri zaidi.
Alipotakiwa kuzungumzia endapo kuna fursa zozote ambazo wanazipata watu wenye mahitaji maalum, Bi Tabitha Lupeja alisisitiza kuwa ulemavu sio tatizo, bali endapo mtu atajiamini na kujitambua anaweza kupata fursa nyingi.
Ya fursa ziko nyingi sana kwa watu wenye ulemavu. Kama tunavyojua kwamba ulemavu sio kigezo cha kushindwa, kwamba kwa Kiingereza disability is not inability. Kwa hiyo mtu mwenye ulemavu anaweza kufanya vizuri zaidi kuliko hata mtu asiyekuwa na ulemavu. Kwa mfano, kuna fursa nyingi. Ukienda kwenye ofisi ya waziri mkuu, kitengo cha ulemavu, kwa mtu ambaye amemaliza chuo chake vizuri, amefanya vizuri, amefaulu vizuri, maombi ya kazi yakitoka, anaomba kama wale wengine wasiokuwa na changamoto, lakini anatakiwa kupeleka pia kopi ya yale maombi kwenye ile ofisi ya waziri mkuu. Mfano, mwaka huu kuna mwanafunzi wa kwetu ambaye alikuwa ameshamaliza alimaliza toka mwaka jana, ana changamoto ya usikivu, ni kiziwi ambao uziwi ameupata akiwa mtu mzima. Baada ya kuwa amemaliza chuo, tuliwasiliana naye na pia na mimi niliwasiliana na watu wa wizarani kwenye kitengo cha mahitaji maalum kule Wizara ya Elimu. Walinielekeza namna ya kuomba kazi na kupeleka hizo kopi. Kwa hiyo yule kijana kweli alihakikisha akaenda kwenye ofisi ya mganga mkuu kule aliko, wakaverify, wakaconfirm kwamba huyu ni mlemavu. Kwa hiyo akaambatanisha zile kopi zake kwenye barua yake ya maombi, akapeleka kule kwenye ofisi ya waziri mkuu. Pamoja na hivyo akawa ameomba kwenye ajira poto. Kwa hiyo wakamwambia kabisa, kulingana na hali yako wewe, kama vyeti vyako ni vizuri na utafanya vitu vyako vizuri, basi utaweza kuwa considered zaidi. Umeona, yani wana nafasi ya upendeleo, lakini kuwa na nafasi ya upendeleo sio kwamba wasifanye kazi, wasisome kwa bidii. Wanatakiwa kusoma kwa bidii, wafaulu kwa bidii, na ukisha faulu sasa upendeleo utafanya kazi yake vizuri sana.
Wakizungumza mara ya kukabidhiwa miguu bandia, wanafunzi wa kozi tofauti kutoka Chuo Kikuu cha Sokoine, akiwemo Bi Domitila Mawata, Bwana Michael Karera, Bi Tumaini Salum na Bi Rachel Oiso, wameelezea furaha yao na shukrani zao kwa mradi na management ya chuo kupitia kitengo cha elimu jumuishi na mahitaji maalum. Wamesema hawakuwahi kufikiria kama ipo siku moja watatembea wenyewe.
Mara ya kwanza kabisa nimesikia fursa ya kusaidiwa miguu bandia. Kiukweli cha kwanza nilifurahi. Yaani kabla yote nilifurahi. Kingine nilishukuru kwa sababu ni kitu ambacho sikutegemea, sikuwahi kuwaza kuwa na mguu bandia kutokana na hali ya kiuchumi. Ila niliposikia hivyo kiukweli nilifurahi, niliwashukuru sana na mpaka sasa hivi nawashukuru sana. Nimepata mguu wangu wa bandia, natembea vizuri, na enjoy maisha. Kwanza hii miguu itanisaidia kwenye kutembea kwa urahisi bila kutumia magongo. Na kwa upande wa kwa kazi yangu, kwa kazi ambazo nitakiwa nije nifanye mimi, nilikuwa nawaza sana kuhusu kuja kutumia magongo wakati mimi nafanya kazi kwenye viwanda. Sasa ndo nilikuwa nawaza kuhusu hizo movement zinakuwaje na magongo. Lakini nashukuru sana nimepata mguu wa bandia, kwa hiyo utanirahisishia nini kutembea kwangu kwa urahisi na kwa haraka na kuweza kufanya mambo yangu. Mwanzoni kiukweli haikuwa changamoto sana kwa sababu mimi nimeumia kutokea muda sana, kutokea mtoto. Japo kwa upande fulani ilikuwa kuna changamoto hivi kwenye movement, kwenda darasani, kurudi, si nini hivi hivi na magongo, kuna muda nachoka. Mimi nilipata ajali mwaka 2009, niligongwa na gari huko Singida nyumbani. Nilikuwa naenda shule asubuhi, nikapata ajali, ikanipelekea kukatwa mguu. Kuna wakati nilikuwa nikikaa yani nawaza kabisa, naona kuna vitu vingine sitakuja kuvifanya nikiwa mkubwa kutokana na kwamba sina mguu. Lakini nikakutana na watu wengi ikiwemo wazazi wangu, wakawa wananifariji nini hivyo.
Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutufikishia siku ya leo, na nashukuru chuo Kikuu cha SUA na pamoja na mradi wa HEET kwa kutusaidia kupata miguu bandia itakayotuwezesha kufanya movement nyingi kwa urahisi. Pia nashukuru hospitali ya CCBRT, madaktari wa hospitali ya CCBRT kwa kututengenezea miguu. Yaani nimeipenda hii shoti.
Siku ya leo tuna furaha tumeweza kupata hii viungo visaidizi kupitia mradi wa SUA HEET. Tunashukuru management ya chuo, itanisaidia kufanya shughuli zangu kirahisi tofauti na awali. Awali kufanya movement kwa kutumia zile fimbo zilikuwa zinachosha, ila kwa huu kidogo unakuwa afadhali tofauti na awali.
Viungo visaidizi ni vya muhimu sana kwenye kutimiza malengo yangu, maana kulingana na kozi ninayosomea human nutrition, mara nyingi nitahitaji kumove from one place, kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, kuhudumia wagonjwa, wajawazito, nini, kuwafariji, kwa hiyo itanisaidia sana. Pia kwenye mafunzo kwa vitendo itanisaidia kwenda vizuri kwenye vituo hivyo vya kufanyia mafunzo kwa urahisi bila kuteseka kokote. Baada ya kupata miguu hii nimewasiliana na ndugu, familia na wazazi, wamefurahi sana. Maanake ni kitu ambacho walikuwa wanakitarajia kwa muda mrefu, kwa hiyo wamefurahi, wameona kama ni ndoto imetimia.
Kipaumbele chetu ambacho chuo inabidi kifikirie ni kama vile miundombinu rafiki na sisi, kwa sababu hii hapa ni miguu bandia, sio kama hiyo ya kawaida. Yaani miundombinu rafiki, mfano kuwa na vyoo vile vya kukaa, sio vya kuchuchumaa. Pia hosteli, sisi kama sisi hatuwezi kupanda vitanda vya juu, tunapendelea vitanda hivi vya chini, ndio inakuwa rahisi kwetu. Na pia kwa mfano sehemu zikiwa zina ngazi inakuwa changamoto. Tunapenda kuwepo kunakuwa kuna viveranda ambavyo unakuwa unaweza ukapanda au ukaseleleka hivyo ukashuka hivi yani. Tofauti na ngazi kupanda panda hivi. Yaani kwa sasa naisikia furaha sana. Yaani naisikia furaha sana kwa sababu hii miguu itanisaidia kufika popote pale pasipo kuhitaji msaada wowote. Fursa ni nyingi sana. Anaweza akafanya labda hata biashara ndogo ndogo. Mfano mimi hapa nimepata hii hapa miguu bandia. Naweza nikatafuta hata biashara yoyote, hata kama mikanda ya kike ya wadada, nikawa natembeza sehemu yoyote ile naiuza, wanaweza wakanunua, tofauti na ambapo nilikuwa sina miguu. Kwa nani angejua kwamba mimi nina biashara? Hamna mtu ambaye angejua. Kupitia miguu hii hapa, kutokana na kozi ninayoisoma ya maendeleo ya jamii kijijini, nitaweza kuifikia jamii kiufasaha na kutatua matatizo yao. Kwa mfano labda kama vile jamii ina changamoto ya ukosefu wa zahanati au ukosefu wa shule au maji au miundombinu, mfano vile barabara, naweza nikaifikia jamii na kutatua tatizo hilo.
Hawa watoto ambao wana ulemavu wa miguu tulikuja nao tangu mwanzo. Tumetumia muda kidogo, tumepitia process nyingi. Kwanza, mara ya kwanza tuliwaleta kwa ajili ya kufanya vipimo vya awali, alafu tukaja tukawaleta wakafanyiwa tena final measurement, baadaye wakaja wakafanyiwa fitting ya hiyo miguu na kuanza kufanyishwa mazoezi. Leo nina furaha sana kushuhudia kwamba wanatembea bila kutumia magongo. Kwa kweli nina furaha sana sana sana, na hata wao nimewaona wana nyuso za furaha. Itawapunguzia zile changamoto ambazo walikuwa wanapitia wakati wanatumia magongo, itawarahisishia pia. Pia imewaongezea kujiamini.
Mradi wa HEET ni wa miaka 5 kupitia Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia chini ya ufadhili wa Benki ya Dunia unatekelezeka ili kukuza elimu ya juu kama chachu ya uchumi mpya wa Tanzania kwa lengo la kufufua na kupanua uwezo wa vyuo vikuu kuchangia katika maeneo muhimu ya uvumbuzi, maendeleo ya kiuchumi na umuhimu wa soko la ajira kwa kuwekeza katika miundombinu. Nikushukuru sana kwa kuendelea kutufuatilia. Ili kuweza kusikiliza na kuona, basi bonyeza like, comment na pia usisahau kusubscribe. Jina langu ni TATYANA CELESTINE. Mpaka wakati mwingine, kwa heri.
Ndani